Waweze kuhudhuria kongamano hili la kihistoria, lakini tukapatwa na ajali ya kufurugika kwa amani kule Tanzania. Na wakati amani inapofurugika, unapata mpaka watu wanafungiwa kwa nyumba. Wao unadhani ni watu wangapi ambao wamefungiwa kwa nyumba, ambao pengine mkate wao wa kila siku wanaupata hiyo siku? Sasa hivi wanapitia taabu. Yaani amani ikifurugika mahali, hapo mahali hapakaliki. Wala hata kama hapa Kenya tungekuwa saa hii kuna furugu, ati pande hii ni milio ya bunduki, hatungeweza kufanya mkutano kama huu. Lakini hapa tutakuja, Wakristo watahudhuria, Waislamu watahudhuria, tutajadili neno la Mungu, tutaachana kwa furaha, tutaachana kwa amani. Kuna watu ambao wako na itikadi kali, na hawa watu ndio tunatakikana kwanza kukabiliana na wao. Hawa watu hata kama wanajiita mashehe, kama wanajiita wachungaji au jina lolote wanalojiita, ni maadui zetu, kwa sababu wanazuia kongamano kama hizi za kidini, watu kukaa pamoja kuzungumza maneno ya Mungu, wakiwa na dhana bovu, dhana ambazo si za kweli, hata ya kwamba watu wakikaa wajadili maneno ya Mungu watamalizia kupigana. Huu ni uongo. Huu ni uongo na ni uongo mkubwa. Kama kuna watu wamewahi kufanya mikutano ya kidini na wakamalizia kupigana, basi watu hao hawafai kabisa kufanya mikutano ya kidini. Mikutano mingi ambayo tumeifanya ni mikutano ambaye ni ya amani na utulivu, na tunaendelea kuifanya. Sasa niwaombe Wakristo kwa Waislamu mnaofuatilia debate zetu katika platform zetu, sisi hatuna uhasama na mtu, hatuna uadui na mtu. Kile ambacho sisi tunakubali ni uhuru wa dhamiri, na uhuru wa dhamiri ni wakati unamruhusu mtu ajieleze. Hauwezi kuwakandamiza watu, hauwezi kuwalazimisha watu waamini kile unachokiamini, bali watu wanafaa kulinganishiwa, kushawishiwa kwa hoja. Kwa hivyo ukiangalia utapata ya kwamba watu hapa wamekaa wametulia, wanagojea mkutano uanze. Ukiangalia pale tuna mashehe ambao wamekaa wametulia, wanagojea mkutano uanze, na hakuna amani yoyote inafurugika hapa. Kwa wale ambao wanatakia mkutano wetu kufurugika kwa amani, sisi letu ni kuwakemea na kusema mshindwe kabisa, na kile mnadhani ya kwamba kitawahi kufanyika, mjue ya kwamba hakitawahi kufanyika. Sisi tumefanya mikutano hii kwa muda mrefu, tunajua kila kitu, tunajua changamoto za mikutano hii, tunajua. Sasa Wakristo, kwa sababu jambo hili ni letu, ninasema ama ninaombi ama nina maoni ambaye anaweza kukubalika kwenu, ya kwamba tuwe tunakaa kama miezi mitatu ama miezi 4, alafu tunafanya kongamano kubwa, tunaweka matenti, tunaweka jukwaa kama hili, alafu tunafanya mdahalo, tunawaita mashehe na ikiwezekana hata wachungaji, kwa maana kuna vitu ambavyo hatuelewani. Kuna vitu hatuelewani. Kwa hivyo inawezekana tukaweka kongamano kama hili, tukawaita wachungaji, tukawaita mapadri, tukawaita mabishop, tukakaa pamoja, tukaongea maneno ya Mungu na tukaachana kwa amani. Wayahudi na Mafarisayo walikosana na Yesu kwa sababu walikuwa hawapei watu uhuru wa dhamiri. Yesu akawaita wanafiki na akasema wanafanana na makaburi, ambaye makaburi yamejaa ndani mifupa ya wafu, lakini juu yamepakwa chokaa. Kwa hivyo wapendwa, karibuni sana kwenye mkutano huu. Leo tutafanyia hapa, lakini kwa sababu Sule ameweza kupatwa na changamoto, haya matenti yetu tutayahamisha hapa na tutayapeleka kule barabarani, kule Mtwapa, kule barabarani hapo karibu na National Bank. National Bank, nafikiri kwa National Bank ndio inaitwa KCB.
Ndiyo National Bank, ni hiyo National Bank, ni hiyo karibu na hiyo National Bank hapo, hapo National Bank hapo ndipo tutafanya mkutano, tutafanyia mkutano wetu kwa wiki mzima, na Mungu akipenda, tumeongea na kanisa la Kongowea na wakasema wiki ijayo tuweze kukaribia kule kwao Kongowea. Kwa hivyo tumewapea wazee nafasi ya kwenda kutafuta kiwanja, alafu wiki ijayo tunaweza kuteremka kule Kongowea. Mungu wa amani na upendo awabariki nyote. Amen.